Kuna kunguni kwetu, hii kunguni imeshinda ikituumauma ikituumauma, lakini sasa shida ni kwenye dawa inafaa itokee, huko ndiko kwenye amepata makazi. Sasa dawa yake inafaa ikuwe ni huyu mamangu, lakini sasa mamangu ndo pia amemkwamia, amemshikilia Mwikali, amekaa ni kama sijui ameshikia nini mamangu yenye pia mimi nashangaa. Sasa kila wakati tukuja hapa, oh, Mwikali anafaa afanyiwe hivi. Sasa hizi ma conditions pia wameweza kutupatia. Wanapatia nani conditions? Kwani ni bibi ya nani? Umeoleka kwetu, umeoleka kwetu. Na kitu tena wanasahau ni kwamba Kelly alikuwa na bibi Steffi, na bado these people kulingana na sheria they are still married, kwa sababu zile certificate zao hazikuwa annulled because divorce haikukuwa hawaku sign the divorce letters. Alafu nasikia mtu ashakuja hapa, mimi ni bibi ya Kelly. Mama pia anasema ndio bibi ya kijana wangu, na huyu kijana mwenye pia anashinda akiongelelea ndio bibi yangu. Huyo kijana anakataa kusign divorce papers because anajua yeye ako na mke wake.
Exactly, Kush. You're now talking. That's why I said I always like your reasoning. Unaongeanga kama wamama watano kwa mkutano, wewe tu peke yako. Kelly refused to sign the papers, the divorce papers, because he's still in love with Stephanie. And I don't even understand why your mom is forcing Kelly to marry, yet she's refusing Stephanie to get married on the other side, that she's still married to her son. She's refusing that Stephanie cannot get married because haja signed the papers, yeah, za divorce, hajarudisha mali, hajarudisha mahari, so bado ako married kwa kijana. And why is she forcing Kelly to marry Mwikali? Then Mwikali should not also get married until everything is finished. They have to solve everything before these people start marrying each other. If you think that that's the best solution, because your mother is only, it's all about her.
Sasa hii mambo sijui huu tukuja hapa sijui Mwikali anataka sijui nini, she has no right. To absolutely no right.
Na Kush.
Yeah.
Unajua sometimes we talk the reality of these things. Kush, how do you tolerate this nonsense at your home?
I'm not tolerating.
Because hizi ni vitu za kuja kuangusha familia.
I know, ndio maana unaona kila wakati mimi na mamangu tunashinda tukikorofishana.
Where is your father? Baba yako wapi?
Babangu yuko nyumbani, actually hali yake ya kimwili si sawa.
Kush, mi kusupport, lakini hapo hapo siwezi kusupport. I don't know what viewers are going to say, but you can comment down there. Just tell us what you think. I know that I'm really sorry that Kush's father is not feeling well, but have you tried to even contact your dad and say, "Dad, this is how the situation is. What do you think?" I think if you would have done that, you would have come and tell us that nimepigia baba yangu simu na hata baba yangu naye pia anasema hivi na hivi. Hatujawahi sikia mtu yoyote akisema baba amesema hivi, which means you don't even tell him what is happening. Anaweza kuwa ni mgonjwa sawa, lakini alikuwa na nguvu ya kutembea akafika hapo on the other day na akarudi, which means ni mtu mwenye bado anaongea. Kama mmemwacha huko peke yake hiyo muda yote, bibi amemkimbia hizo siku zote ako huko, which means he's not that bad, hata kama hali yake si nzuri. Lakini mbona msimpigie simu? Hata wewe najua bibi hawezi mpigia, lakini wewe kama mtoto unaweza pigia baba yako umwambie, "Baba, there is A, B and C. What do you think? What is your suggestions?" Eh? Hamjawahi tuambia hivyo. So mimi hapo Hatukubaliani.
Vile hata last time kama alikuja hapa ungemwona tu kweli the way he was, ungejua ako na udhaifu wa mwili. So ndo maana I cannot accept that akuja hapa to expose in such. Ndo maana Mwikali.
No. Unajua kuna kitu kingine unakaa chini unafikiria. Is it your mom ndio ana control, ndio the head of that family?
That one we don't have to be told. Anyone can see that that woman control even the chicken in the house. Huyo baba hana sei kwa boma yake, yaani ni yako tu kwa sababu hawa watoto ni wake na boma iko kwao. Lakini hata ingekuwa ati hiyo shamba walinunua, Mama Kush angekuwa ashamfukuza kwa hiyo boma kitambo, kwa sababu this woman can control anything. And even you, Mwikali, who is crying to go and get married in that home, utayaona hata na wewe. You will be controlled even on what to wear, what to cook, and how to talk to your husband. Hey.
Kush. Your father ako na uamuzi ya kufanya.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Na babako akiwa na uamuzi aseme this no, it will be no.
But Yeah.
Ni kweli? Na right now your mother ndiye anasema yes, inafanyika yes.
I know.
Is it baba yako amekaliwa?
Amekaliwa chapati. Yaani walipika chapati wakakalia na wakapea huyo mbaba akakula. Sivyo ndio wanasema wamemkalia chapati.
Si ati kukaliwa. Ni ile unajua kwa ukiwa kazi ya tarumbeta si ni kupiga kelele. Sasa unachia tarumbeta kelele zake zipige.
Huyu msichana umeambiwa she's married. Umeambiwa huyu msichana ako na mtoto.
Mimi siamini. Na kuko na ana bwana. Sawa. Huyo mama ako hapo mbele yake alikuja akasema kwanza yeye ndio mama Mwikali. Na wakati alikuja tu hapa kwa studio, amkane mara ya kwanza na arudi tena aseme akubali yeye ndio mzazi.
I think on this show they have to tell people not to be repeating things all the time. We get tired of hearing the same thing. Huyu mama anatubeba aje? Anatubeba wana. Eh? Every time anakuja na historia yake ya Mwikali alikukana. Mbona wewe ndio, mbona uongee kitu moja? Inachosha watu bwana. You have already been told. Mwikali mwenyewe mbele yako akasema huyu ni mama yangu mlezi. Na huyu mwingine ni wa kunilea. Mbona tunarudia rudia tena? Mbona bado unaendelea kukataa? Mimi sikuelewi. Hey. I think what you people should do is you have to ask Mwikali alijua mama yake lini. Tunataka kujua. Mimi naona ni ya kwamba baba Mwikali amekuja kuintroduce Mwikali kwa mama yake saa zile aliambiwa ya kwamba amekula the 50,000. Akashikwa na aibu juu huyu bibi wake atapiga kelele, akaona nitafanyaje, wacha nitafute mama ya huyu mtoto tuseme yeye ndio mama yake. That's the only time Mwikali has known the mother. Eh? Alafu sasa hapa hivi anajifanya, I'm very sure in Mwikali's heart she's feeling it, how this mama mlezi anamlilia, anaifeel.
Hiyo ngoma.
Nimeandikwa nini?
Sasa nyinyi mkianza kuongea.
Nataka kuandikwa.
Labda ulikuwa mfanyikazi. Sasa kwa nini unakataliwa?
Nani alikwambia mimi ni mfanyikazi?
Si labda ulikuja hapo ukaandikwa maid.
Alikuwa na nani alikwambia nilikuwa ni mimi nakaa kuandikwa maid?
Ulee mtoto. Kwa nini sasa unakuja? Kwanza wewe hapa unafanya nini saa hii?
Na wewe unafanya nini? Kama naondoka na wewe uondoke.
Unafanya nini saa hii?
Wacha kushinda kuniambia nafanya nini?
Unafanya nini hapa saa hii?
Wewe unaona nafanya nini?
Eh?
Na hata mtoto wangu.
Mtoto wako mgani? Mimi niko na mama.
Wewe. Mama ni nani? Mama alikuwa wapi?
Mwikali, God will punish you. God will punish you. Your destructions are coming like a thief in the night. I'm telling you, my sister, what you're doing to this woman, yako yanakuja.
Very soon.
Hey. Oh, ndio sababu uko hapa.
Eh.
Na si nimekuuliza kwa nini uko hapa ukaniambia unajua mimi ninafanya nini hapa? Kwa hivyo umesikia mali inapeanwa ukakuja.
Nimesikia.
Hiyo yangu huwezi pata ng'o.
Taona.
Enda na sasa utapewa na nani?
Haya maisha, kama huwezi kuwa daraja la kuunganisha watu, basi pia usiwe ukuta wa kutenganisha watu, maana what goes around comes back around. Malipo ni hapa hapa.
Leo mtoto.
Na sasa utapewa na nani hiyo mali? Utapewa na nani?
Si wewe, kwani utatoa?
Na sasa mimi nitakupea nikikujua aje?
Watakuwa na pesa ya kuharibu, acha nikwambie.
Nakuuliza wewe.
Wewe haribu pesa.
Wewe utapewa mali na nani?
Toa, tutapokea tu.
Hiyo huwezi pata.
Wewe unaharibu pesa yako.
Mjui ulikuwa maid.
Ndio ulikuwa unanilipa.
Ulikuwa unapewa pesa mwisho wa mwezi.
Ile nilikuwa nalipa ndio nataka sasa.
Sasa ulikuwa unalea nini?
Ndio nilikuwa maid. Sasa hiyo ndio nafuata ya maid.
Ulikuwa unanunuliwa chakula unaletewa.
Sikuwa napata ya maid, sasa hii ndio nataka ya maid.
Na utapewa nini?
Endelea tu na kutupa pesa mama.
Tafuta mali mahali utatoa.
Lakini mwisho utakuja kukumbuka Mary.
Haina shida. Haina shida.
Mwenye anatoa mahari ni nani?
Si ni ule.
Kwa hivyo Mwikali uko willing kuoleka na mwanamke, si ndio? Kwa sababu mimi najua brother yangu hatoi mahari.
This is getting serious now. So who is marrying who? Hmm? I'm confused. Please, people, help me. So, Mama Kush is marrying Mwikali. Eh? Me, what I know is Mama Kush wants Mwikali because she wants a maid. And that's what she said the other day when she was saying, "Oh, mimi najua nimechoka, saa hizi siwezi fanya vitu vile nilikuwa nafanya kitambo na nataka mtu wa kunisaidia." So Mwikali is actually coming to help Mama Kush. It's not like Mwikali is coming to get married. But mkifika hapo mahali pa kuoleka na watu waoane na wazae watoto, mimi hapo sasa sielewi, haki ya Mungu.
Sasa mahari hata mnabishania ni mahari yenye hakuna. Is something invalid kwa sababu kama inatolewa inatolewa basi na mwanamke.
Faiza, hapo umesema point. Hapo umesema ukweli. Kama mama yako anataka kuoa
Kwani ako na wanaume wangapi?
Eh, ndio nataka kuoa Mwikali.
Na
Tena wamesema mambo ya mtoto. Ah, yeye aliachwa, yeye akaacha wake. Hii mambo ya kusanitiziwa, Mwikali alitukula kichwa akatuosha mpaka na makojoo. Finally pia mamake ndio huyo tu, ni hiyo kiburi tu hivyo tena na imekuwa
I don't understand why we are still talking about this child. Guys, we should be looking on the way how we can help this child because Mwikali amekataa mtoto wake. So the only way of finding out whether Mwikali is saying the truth or not, kushinda kusumbuana hapa all the time. Wacha tuchange, askari wakuje wachukue Mwikali, wapeleke Mwikali kwa hospitali ya serikali na huyo mtoto wafanye DNA ili tujue Mwikali anasema ukweli ama huyu bwana yake ndiye anadanganya, because tumechoka na ni mtoto hapa, hii ni maisha ya mtoto. So tufanye hii DNA ndio tukuje tujue kweli Mwikali anaambia watu ukweli ama ni uongo.
Mimi niko through na Kelly sana hata kuliko wewe.
Na hiyo kitu mnatuficha, Hebu nikuulize
Wacha nikwambie kitu moja. Na ile mambo tunaongea na Kelly ni yangu na ya Kelly tukiwa wangapi?
Na hiyo kitu mnaficha hiyo.
Wawili, ndio maana
Tukiwa wawili.
Unaishi wapi sasa?
Tena wacha nikutoe hapo, unasema mimi nilipigia baba Mwikali simu.
Unaishi wapi? Wapi?
Mimi kama ujui, wacha nikupashe.
Huku ni wapi? Hapa ni studio.
Kumpigia simu aliniambia
Huku tu. Director, bila kupishana.
huyu alikuwa amemuandika maid.
Bila kuongeza.
Na huyu alikuwa maid.
Yangu inaenda hivi.
Ulikuwa na
Hawa watu wawili ukiwaangalia vizuri.
Tuliongea hivi na simu na akaenda. Kwa hivyo sasa wacha mama nikwambie, kama ulilea ukisema umeolewa.
Mimi nilikuwa maid.
Mama Kush, ndio upigie baba Mwikali kumuuliza ni maid gani alilea mtoto wa huyu unataka kuoa, ulianzaje? Hmm? What was your agenda? Kwa sababu according to me the only thing you need to do ni kubebana na hiyo mahari yako unaongea juu yake, like 1.6 million upeleke kwa kina Mwikali. Hmm? Ni nini ingine unafatafata Kugombana na watu wenye hata ufai kugombana nao. Because hiyo mali ukipeleka, I bet you 100% that huyu mwanamke mwenye unasikia akiongea hapo hivyo ataikula. 'Cause hiyo mahari utapeleka kwa boma yake, na ule ambayo unasema ndio mama Mwikali, hautabeba hiyo mali. Hiyo mali muanze kutafuta mahali penye huyo mama anakaa, ndio mnapeleka mahari. Mali mtapelekea baba ya Mwikali, ambapo huyo ndio bibi ya Mwikali. Call a spade a spade. That woman ataenjoy hiyo pesa.
Joshua, mimi si mwanaume, mimi ni mwanamke.
Eh, najua ni mwanamke.
Asante Mwikali kwa kusema hivyo, we ni mwanamke. Unajua sasa kwa hizi vitu vile vile Kush alisema ati hao watu wanaoana, nilikuwa nataka yani kuuliza Kush, sasa ni nani ako na Papa Fololo na ni mgani mwenye ako na Mama Fololo? Kwa sababu nilikuwa nashindwa sasa kwa hao wengine, nimejiulizanga maswali mingi, lakini at least sasa nimejua ni Kush ni Mwikali ako na Mama Fololo. Sasa inamaanisha ya kwamba Mama Kush ako na Papa Fololo. Asante.
Mwikali sasa sisi watu ni wajinga bana. Watu si ng'ombe.
Nirudi kwa ndoa ngani? Mimi niko kwa ndoa already.
Uko na bwana, uko na mtoto, unamkana.
Niko na bwana.
The same same, the same same nimekuja kupata information mamaka alikufanyia.
Hizo ni mambo zenu. Mimi
Wacha.
Nakwambia Mwikali, tukifanya DNA ya huyo mtoto tupate ya kwamba ni mtoto wako, watu watakufanyia mob justice. You will never repeat it again because I'm very sure you are planning to do it there. Na Kush hatakukubalia. You are planning uzae huyo mtoto hapo na umtupa hapo na uende, na unajua vizuri sana huyo mtoto si wa hapo. Unafaa uende ufanye DNA na huyu mtoto wanasema ni wako, na watu tukufanyie mob justice. That's all.
Ah, shika. Uko aje? Haya, mama. Mwikali ameolewa?
Mwikali ameolewa.
Akona mtoto?
Bado hajapata mtoto.
Ameolewa na nani?
Na kijana anaitwa Kelly.
Ah, pia wewe kwani sasa wewe ndio usome kwa mwenda wazimu mwingine.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mama wewe. Umekaa chini ukaona hawa watu wenye wako hapo kwa hizi kamera hapa ni wajinga.
Ya nimenielezea bwanake anaitwa Kelly.
Alikuelezea?
Eh.
Unajua Kelly akikuja hapa mimi ndo nilikuwa hapa, hata sanaa kwa hiyo siku. Si ni kweli? Huyu akiletwa mimi ndo nilikuwa hapa. Na mama huyu ndo alimleta tukisurprise wakina Kush na Kelly. Kelly na Kush walitoka show kama wameenda. Uliacha kwa show, uliacha kwa show peke yako? Eh?
Niliacha kwa show, lakini nani amekuambia nikiachwa hapa hatukuenda kuongea na yeye tukasikia?
Uongo. Tupe evidence. Leta simu yako tuone kama huwa una chat na Kelly. Sanitization. Haraka haraka, leta simu tuone your conversation between you and Kelly. Kwa sababu kama mwanaume anakupenda, anafaa kuwe anakutumia tu message tutoko tutoko twa mapenzi. Tunataka kuona hizo messages hata tu kama uko na moja peke yake. We want to know. Bring it.
Ukamwacha ukaenda?
Si niliachia baba yake.
Kwa nini mlikosana?
Tulikosana na baba yake na nikaona mimi sikukuja na mtoto. Niachie babake mzigo juu ni wake.
Na mbona unakuja kumtafuta?
Yeye ndiye aliniita.
But do you now understand when I told you that this man looked for this lady to come and be there for Mwikali just because of the money alipewa na Mama Kush? Alikuwa na kitatanishi ya kwamba mimi nitasemaje? Eh? Nitasema nini na nishakula pesa kwa huyu bibi yangu, mimi nitajitetea vipi? Eh? Na nimeshaenda huko nimewaambia huyo simjui, sio bibi yangu, wacha nitafute bibi mwingine niweke hapo.
Ndiye akatafuta huyu bibi vizuri, akaongea na yeye. Ndio uliona huyo bibi alikuja hapo na hiyo mbugumu yote. Eh? Are you getting it now?
Endea simu.
Evidence iko hapa ya msichana.
Ya, najua toka uende simu.
Mimi simu siendi.
Haya, kuja mama nikwambie.
Mimi wachana na mimi.
Amka.
Si nyinyi ndio mlilipa hapa nikuje kujili hicho.
Sikutaki kwa hiyo.
Sasa siku tatu nataka niende wapi? Wachana na mimi.
Haya.
Msichana ndiye ameniita kwa hii show na ni lazima tutatue mama msichana apatikane. Patikane. Mimi siendi mahali. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe niachilie. Lazima mama mtoto nipiganie mtoto wangu.
Simu unaendea.
Ya nini sasa? Simu ni ya nini? Wewe niondokee. Niondokee. Nimekwambia uniondokee Joshua. Mimi napigania mtoto wangu, wewe unampigania kwani ni wako? Ni wako. Ulikuwa unataka kwako.
Joshua, handle her with care. She's a woman now. Hey, sianze kumrusha rusha hivyo. Pato tu ni mama yetu, hata akuwe nani. Mama ni mama tu, hata akuwe na macho moja. Simhandle hivyo kimwanaume please.
Lazima ikatike. Nimekwambia tena na mimi. Unasikia? Evidence niko nayo. Evidence niko nayo. Msichana ni wangu.
Sitaki kuona hicho.
Kwa nini?
Sitaki kuona hicho.
Asipatikane pia.
Kwa nini? Kwa nini sikuwa kwa show?
Hebu atoe tuone.
Na niliitwa. Si niliitwa kwa show.
Yako.
Unaandika kama mfanyikazi wewe kwanza.
Hapa sina hata kiti yako. Piga yeye. Hapo sikujembe. Hapa.
Wewe nilikwambia ulikuwa maid kwa hii mboma.
Mama Kush, kwani maid hana maana kwa boma yako? Mbona unazidi kuambia huyo mwanamke ulikuwa maid kwa hii mboma, ulikuwa maid kwa hii mboma? Kwani maid si binadamu? What are you trying to say? Ya kwamba kwa sababu alikuwa maid hana maana. Mama Kush, hii maringo uko nayo, enda uulize Zakayo, alishuka hadi chini. Na wewe pia tunaona umeanza kuteremka, utakuwa hapo chini ya mti.
Mimi hapo hapo.
Wewe ulikuwa maid kwa hiyo nyumba. Wewe ulikuwa maid kwa hiyo mboma. Hebu achana na ule mwingine.
Alikuwa mfanyikazi. Anakuja kuniletea msene hapa.
Nisikie mic Kush.
Wewe achana na ule mwingine wewe.
Wewe ulikuwa mfanyikazi?
Wachaneni, wachaneni, wachaneni. Wachani Wachani vita.
vita kwa nini?
Simama hapo.
Kama alikuwa mfanyikazi nini tunaulizana?
Yaani mama Mwikali mlezi na Jackie Chan tofauti ni mwingine ni Mwafrika na mwingine ni Mchina. Bure. Ah, huyo mama anajua kuruka bwana. Anachenga hizi vitu, yaani ameangusha kwa kababa chini huko, mpaka nilikuwa nafikiria ni si wangemwekea mattress hapo chini kama alijua anaenda kumrusha kiasi hiyo.
Wachaneni na yeye. Wewe.
Wewe.
Usipigane hapa. Usipigane hapa wewe.
Wewe ngoja ngoja vita.
Kwani unapigana?
Pata dawa za umbea, dawa za kiherehere. Kama umekonda kwa mambo yasiyokuhusu, ya kwako yanakushinda, unawaza wenza.
Unasikia hiki kimama kikisema ati nilikuwa maid.
Wewe, usijaribu kunitusi. Usijaribu kunitusi wewe. Kasia hii. Usijaribu kunitusi wewe.
Sasa mtu
Unaniita kimama. Una adabu. Unakuja
adabu. Mbona unaniita maid?
Ulikuwa maid. Ulikuwa maid nakuongelea wewe.
Kwanza
Ulikuwa maid wewe.
Huyu kwanza.
Ulikuwa maid.
Mtoto kama
Wewe ndio unaona hii maneno vile inatokelezea.
Lakini ni watu wako.
Eh?
Si hao ni watu wako, si ni familia yako.
Unaona vile maneno inatokea? Ni nini unashinda unapinga pinga wewe?
Kwa hiyo mimi ndo nasema nataka mali.
Mali mimi napeana ndio ujue vile utafanya.
Kwani wewe unapeana?
Hata na nishapeana.
Sasa hivi unangoja nini?
Ndio ujue vile Unaniita kimama. Mimi unanijua mimi.
Mbona unaniita maid?
Ulikuwa Mimi unaniita
Umeniandika. Umeniandika kwako. Hivyo mama.
Na wewe.
Utakumbuka Mary. Mfanyikazi wa nyumba.
Mtoto, maid alee mtoto.
Wewe.
Pepo hata wewe. Ni pepo. Kwanza ndio pepo ile kubwa.
Nataka mikono tupu.
Ulitupa mtoto nikamtupa tu kwa barabara ulelewe.
Mikono tupu utatoka nayo.
Wamevaa ngozi ya chui lakini wana umbo la binadamu. Ishi nao ujue tabia zao, ila wanajifanya marafiki, kumbe ni wanafiki tu. Sijui umenielewa.
Shu, mali mimi sipei huyu.
Huyu ni nani? Huyu ni mtu amekuiba.
Huyu sipatii maid mali.
Na swali moja.
Mgani?
Swali moja.
Sababu unaitaka
Kama ni mwizi, ujiba mtu wako.
Mimi sitaki kujua anapelekwa kwa mwizi ama kwa nani. Si ameniambia amepata mzee. Eka.
Mama,
Nasikia Mwikali, nilikuambia huyu mama hana haja na wewe. All she wants is money. Na utakuja kukumbuka hii maneno. Mama mgani haezi jali kama mtoto wake anaenda kuoleka na mwizi ama mchawi? You don't care, as you say. All you want is Mwikali to go and get married and give you money. Woman, you are so heartless. You are evil.
Mimi furaha yangu ni kijana msichana wangu amepata bwana.
Unaona wewe? Unaona wewe?
Nini kuna nini?
Nakuonea itini.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mama Kush, na wewe unasema unapeana mali, unapeana mali kama nani? Hiyo ndio swali langu lingine. Unapeana mali kama nani? Like
Alafu pia kuna kizungumkuti mali. Unaona hii mambo ya ujauzito. Kelly tukiletewa Mwikali tuko hapa na Kelly. Hata mwezi ndo I think imeisha sasa. Si ndio? Alafu nakumbuka kuna wakati tumekuwa kwa studio, mamangu akatuambia, wakamuuliza na Stano, hii mimba unafikiri ya Kelly inaendelea? Akatuambia kweli hii mimba ya mtoto ako sawa, mtoto anagonga, hii mimba iko I think inaelekea miezi 5, miezi 4. Sasa mtu kama mmejuana naye less than maybe almost a month, mimba itakuwaje miezi 5? Kwani ni mimba ya kimiujiza?
Hapana Kush, mimba si ya kimiujiza. Mimba ni ya mama yako, na mama yako anataka kuruka mimba, adanganyishie nani? Kelly. Yaani yeye amepeana mimba huko, anakuja sasa ndiye awekelee Kelly hapo, atuacha niende nilipe mali, wewe sema mtoto ni wa nani? Ni wa Kelly. Kumbe mimba ni yake, vile tu ulikuwa umesema hapo awali.
Alafu tena tunashangaa mamangu pia ukweli anajua mimba iko kwa hizo miezi. Yaani mimba ishafika the second trimester. Anajua, si ati ajui. Lakini bado anakwama tu pia anasema mimba ni ya nani? Mimba ni ya Kelly. Kelly angekuwa ukweli alimpenda mwanamke, angefanya tu mtu kufanya hivyo sana maanisha ni takataka. Yaani I just don't value you. Mamangu tena ndio anasimama hapa na kitu inanishangaza bado anashindanga akisema mali ya kijanangu, mali ya kijanangu. Sasa kwa hii mali ya kijana yake ndo bado anaenda yeye kuchukua bibi aoe nayo. Atachukua mahari alipe Kelly hayuko. Mimi kitu najua kwetu sisi tuko na baba. Sasa hatuko ready kuletewa baba mwingine in form of a woman. We are not ready at all. Sasa na hawa wanawake wawili wote unasikia mmoja huko anasema yeye ajui Kelly so long as msichana wake anafanya nini, anaoleka. Umemuuliza kama Kelly ni jambazi, afadhali mtoto wako enda oleke. Yeye ana shida. Si so long as kuna pesa. Yeye apate pesa.
Nataka pesa.
Na sasa pia mimi kwenye nafika pia mimi naona afadhali Kelly zile nini income zenye zote amewekelea mama, afadhali hizo vitu zote afanye nini, azifunge. Zile account zote zenye alifungulia maybe za mama, hizo account zikuwe frozen. Juu zikuwa wakishazi freeze pesa hizi zinashinda zikirushwa rushwa, mara nilisikia kwa kina Mwikali babake alishapatiwa 50,000. Hiyo 50,000 akipewa, mama aliniambia alikuwa na mama mwingine hata si hao wawili. Tena sasa unaona anataka kupatia mama mwingine nini? Mali. Alishapeana 50,000 kwa mama mwingine, sijui anajiita Celestine. Huyu Mwikali tena akatuambia kwa mamake anaitwa Jennifer. Kwani Joshua huyu ni nani? Ah, ukubaliki. Sisi hatutaki baba mwingine.
Sasa mutaki ukiwa na nani?
Si mimi na Kelly hatutaki baba mwingine, si tuko na baba yetu.
Anampea wakati mzuri.
Aende apitiwe pale kwa waiting room, aonekane kama ni msichana ama ni mzee. Juu hapa hivi kitauma mtu. Mama Kush.
Sasa labda nisemeje? Kelly, umesikia ni gay kama vile wewe ni lesbian.
Discuss, nitoe kwa hiyo mdomo. Una spread lies kuniharibia soko. Uko na roho chafu, unahitaji viboko. Najua unatamani sana kujua kwangu, ndo niroge nikosane na mtu wangu. Huyo aniachi, najua inakuuma. Kainakuuma sana, sugua na kaluma.